Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Haya. Kwanza ni hizi fedha zinaenda wapi? Hizi fedha hizi za wale ambao wanarejesha pesa za wananchi ambazo walikuwa wamekwapua na sasa wanakiri kwamba baada ya msamaha ule wa fursa aliyotoa Mheshimiwa Rais, zilifunguliwa akaunti maalum ya mkurugenzi wa mashtaka DPP. Na kwa taarifa nilizonazo mimi mpaka kufikia tarehe 13 mwezi huu wa Disemba 2019, akaunti ile ilikuwa na balance ya shilingi bilioni 10 milioni 805 107,348 na senti 17. Kwa hiyo ziko kwenye akaunti maalum ya DPP. Asi huko baadaye serikali na utaratibu wake itazifanyia maamuzi kwa maana ya matumizi. Kuhusu ujenzi wa kiwanja cha kimataifa cha ndege cha Msalato, taarifa ulionayo ni sahihi kabisa kwamba bodi ya Benki ya Maendeleo ya Afrika imekwisha kuidhinisha mkopo ambao tuliomba kwa ajili ya kujenga kiwanja kipya cha kisasa katika jiji la Dodoma, makao mapya ya serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kinachoendelea hivi sasa, wenzetu wa Wizara ya Ujenzi wanakamilisha kazi zao za kitaalamu za uwanja ule. Kwa hiyo kwa upande wa sisi Wizara ya Fedha, madai ya fidia haya tunayaangalia, maana sio kila unachowasilisha unasema hiki ndio ulipwe. Lakini kama wizara niwahakikishie wananchi wanaokaa maeneo yale, tumejipanga kuwalipa fidia zilizo halali ili kazi ya ujenzi ianze mara moja, kwa sababu kilichokuwa kinasubiriwa ni pesa. Sasa pesa tumepata, na niwahakikishie utakuwa uwanja mzuri wa kisasa, utakuwa uwanja mzuri kabisa. Sasa deni la taifa kukua, na kila siku unasema mnaambiwa tunajenga kwa fedha zetu wenyewe. Sasa iweje deni linakuwa? Nimeeleza kwamba kwanza kuna mikopo ya nyuma ambayo bado tunalipa. Kumbukeni kwa mfano fedha ambazo tumekuwa tukikopa toka uhuru kutoka Benki ya Dunia. Unaanza kulipa baada ya miaka 40. Kwa hiyo tunalipa sasa, na hizi nyingine ambazo tumeendelea kukopa miaka ya karibuni watalipa watoto wetu. Na zilifanya mambo ya maana. Kwa hiyo lazima tuendelee kulipa haya madeni, na hiyo ni chanzo kimoja cha kukua kwa deni. Lazima ulipe principal, lazima ulipe na riba yake, japo ni riba nafuu. Miaka ya nyuma tulikuwa hatuendi sana kwenye hii mikopo ya kibiashara, lakini mahitaji yetu yameendelea kuwa makubwa. Lakini wakati huo huo fursa za kukopa mikopo nafuu nazo zinapungua. Kwa hiyo kwa miaka ya karibuni polepole tumeanza pia kukopa mikopo ya kibiashara, lakini nayo bado tunaangalia ile ambayo ina nafuu sana.
Ndio maana hata ukiangalia zile tarakimu kutoka kwenye dirisha la mikopo ya kibiashara bado ni kidogo, lakini lazima tukope. Hakuna nchi isiyokopa ikaendelea kwa haraka. Lazima tukope. Na la msingi ni hivi, rafiki yangu wa Tanzania Daima, Mwaipaja hapa akikukopesha fedha, si ndio? Ukazitumia kupeleka mtoto shule, ukwenda kulewea, ile pesa ni yako, si utalipa? Tunaelewana? Hata fedha za mkopo ni za kwetu, kwani ni za nani? Kwa tuelewane kabisa. Sasa kile kidogo ambacho tunakopa kutoka kwenye mianya ya kibiashara kina riba, lakini bado tunakwenda kwenye riba ndogo, sababu hazifanani. Kuhusu takwimu, mimi ushauri wangu huo mkanganyiko kuupunguza ni rahisi tu. Twende kwenye takwimu rasmi, na takwimu rasmi zinatolewa na mtakwimu mkuu wa serikali, National Bureau of Statistics. Ukitaka kupika zako huko sio sawa, credibility yake ina mashaka. Zile zinaandaliwa kitaalamu kweli kweli, na kama unadhani kwamba takwimu zako ni sahihi, pana utaratibu pia, pana utaratibu. Na kwa marekebisho ya sheria tuliyofanya katika bunge lililopita, tumeruhusu hata yule mwenye takwimu zake ndio azilete tuzione kule takwimu. Kama bado yeye na National Bureau of Statistics hawaridhiani, sheria imeweka utaratibu kwamba tutatafuta jopo la wataalamu kutoka ndani na nje ya nchi ambao watazipitia zile takwimu, na wakiridhika kwamba huyo mtu huru takwimu zake ndiyo sahihi, Ofisi Kuu ya Takwimu itaziadopt kama ni takwimu rasmi za serikali. Tunaelewana? Kwa hiyo waambieni wananchi wazingatie takwimu rasmi. Hizi takwimu nyingine za barabarani zinatolewa kwa maslahi mbalimbali, maslahi tofauti, sio lazima ziwe kwa maslahi ya taifa letu. Na kuhusu haya mashirika ambayo nasema una ushahidi, niletee huo ushahidi. Niletee huo ushahidi. Lakini utofautishe. Yako mashirika ambayo yanafanya biashara. Sasa mashirika yanayofanya biashara na kupata faida, ndiyo hayo ndiyo yanatakiwa yatoe gawio. Yako mengine ambayo ni mchango kwa serikali, Kiingereza wanaita corporate social responsibility. Sasa mimi nadhani watu wanajumuisha tu yote na kusema kwamba sasa hata yale ambayo hayana faida nayo yanalazimishwa kutoa gawio kwa serikali. Sio sahihi maelezo hayo. Nafikiri niliyosikia ni hayo kwa sasa, labda tutatoa nafasi nyingine na viongozi wako hapa. Kuna moja nilisahau, ni nini?
Miamala ya simu ambayo gharama.
Oh, miamala ya simu, gavana yuko hapa. Gavana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa kuniruhusu kuelezea hili. Miamala, gharama za kutuma ama kupokea fedha kwa sasa hivi ni kweli kama unavyosema iko juu sana, na iko juu sana kwa sababu aggregators wako zaidi ya mmoja.
Unapotuma pesa, yule anayehamisha kutoka huduma yako kwenda huduma nyingine na baadaye mpaka kukufikia wewe, kwa sasa hivi wako wengi. Kitu kinachofanyika sasa hivi na Benki Kuu ni kutekeleza uanzishwaji wa National Switch. Tuna system tunaijenga sasa hivi, Tanzania Instant Payment System. Itaondoa hawa wote wa katikati. Kwa hiyo hiyo itakapokamilika hakutakuwa tena na gharama kubwa ama gharama. Tunataka kuondoa hiyo gharama ili utumaji wa fedha na upokeaji wa fedha uwe ni wanafuu kabisa.
Asante sana. Nashukuru sana Mheshimiwa Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Wakati na kuna high table pale jamani, mnaona kuna mama mmoja tu. Sasa wakati anajiandaa kuwatakia heri ya mwaka mpya, niseme tu tangazo alilosema Mheshimiwa Waziri la kwamba anakaribisha maoni ya wafanyabiashara na wadau wengine kuhusu kujadili masuala ya sera za kodi na kadhalika. Naomba mtembelee leo kwenye Daily News na Habari Leo kama watakuwa wameweka tangazo hilo kwa maelezo zaidi, lakini pia mtembelee tovuti yetu www.mof.go.tz kwa maelezo zaidi ili muweze kupata fursa nini serikali inahitaji. Lakini baada ya hapo mimi niwashukuru sana.
Subiri kwanza.
Ndio, karibu.
Tunakutana kwa shughuli kama hii mara moja kwa mwaka.
Ndio.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.